Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Yaani mkeka ambao unatoka safari hii ni mikeka ambayo yote unalala unaamka unakuta tayari umeteuliwa au umetenguliwa, lakini pia unaweza ukahamishwa kutoka nafasi moja ambayo ulikuwepo kwenda nafasi nyingine au ukatenguliwa kabisa. Mkeka wa juzi tumeshuhudia Paul Makonda akiwa ni gumzo kubwa baada ya kuacha nafasi ya ukatibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini huu ni mkeka mwingine ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi kama ifuatavyo. Mikeka hii inatoka usiku kabisa wa manane, na katika mkeka huu nitakuuliza swali mwishoni, kitu gani ambacho amegundua kwenye mkeka huu. Moja, amemteua Mheshimiwa Jaji Winifrida Beatrice Karoso kuwa mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania LRCT, na Mheshimiwa Jaji Karoso ni jaji wa Mahakama ya Rufani. Mbili, amemteua Bi Bibiana Joseph Kileo kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na kabla ya uteuzi huu Bi Kileo alikuwa ni mkuu wa mashtaka mkoa RPO, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Mwanza. Tatu, amemteua Bi Alice Edward Mtulo kuwa naibu wakili mkuu wa serikali, na kabla uteuzi huu Bi Mtulo alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya management ya kesi na udhibiti ubora, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Na ametengua uteuzi wa Bi Catherine Michael Mashara, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Moja kwa moja utuambie kwenye mkeka huu umegundua kitu gani? Lakini kubwa zaidi, endelea kukaribu nasi kwa taarifa mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.